Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, karibu tena leo hii, siku nzuri kabisa na pendwa katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Tupo na mzee wetu ametuandalia somo linalohusiana na refrigeration. Refrigeration ni nini ama ni vitu gani? Basi tumwachie mzee wetu aweze kutufahamisha zaidi na kutufundisha katika elimu yetu. Kumbuka elimu yetu hii inatoka Safiri Salama na Merikebu. Karibu ndugu mtazamaji.
Jina langu Chief Engineer Maalim Sobo. Leo tunaenda kuangalia mtambo mwingine melini unaitwa refrigeration. Refrigeration ni mtambo unaotengeneza baridi kwa ajili ya kuhifadhia vyakula, nyama, na wakati mwingine baridi ile pale tunaitumia kwa ajili ya kupoza hewa ndani ya vyumba vya kulala kwa maana ya air condition. Lakini leo nataka kuangalia jinsi gani mtambo huu unavyofanya kazi. Mtambo wa melini hapa ni picha ya mtambo wa melini, lakini ni picha halisi, training vessel, training model ya meli. Kwa maana hapa pana chumba na kule kuna chumba, kwa hiyo vyumba hivi hapa ni viwili, lakini melini vyumba hivi vya kupozea pozea vinaweza kuwa viwili, vitatu, hata vinne. Leo nataka kuzungumzia jinsi gani ili mtambo unafanya kazi mpaka tukafanikiwa kupata baridi. Ndani ya system hii hapa kuna gesi inawekwa. Gesi ni refrigerant ambayo mafundi wanaofuatilia wanaielewa. Refrigerant wanaitia kwenye vibomba hivi. Hivi vibomba vimewekwa manake ni njia ya kuzunguka hiyo refrigerant. Refrigerant ni hewa, lakini ukigandisha hewa unapata liquid. Kwa maana hiyo ni liquid form and vapor form. Kwenye chupa ya kijani mara nyingi inakuwa ndogo hivi kama ya lita 12, lakini tunapima kwa kilo 10 au kilo 5. Tunapomaliza kujaza humu, tunataka ile gesi izunguke. Sasa gesi ile pale inatakiwa ibadilike form. Kuna rangi imewekwa hapa, rangi nyekundu na rangi ya bluu. Rangi nyekundu manake hapa sasa ile liquid imeshakuwa mvuke vapor, kwa hiyo itapita kwenye mabomba haya mekundu. Rangi ya bluu manake sasa ile gesi imeshabadilika inakuwa fomu nyingine, nayo itaingia kwenye mzunguko wake. Lakini hapa kinaonekana nini? Kinaonekana kuna compressor hapa. Compressor ndio nguvu ambayo inasukuma hiyo gesi ili izunguke kwenye mabomba haya. Hapa kunaonekana condenser. Hili inaitwa condenser kwa maana tunapo change kutoka vapor to liquid tunafanya condensation. Joto ambalo tumelitoa kwenye commodity tunalitema hapa. Kwa hiyo liquid itakayopatikana inakuwa inakusanywa hapa kwenye mtungi hapa unaitwa collector. Hapa na collect liquid refrigerant. Tutakapoanza kuwasha, tunachowasha ni compressor hii hapa. Compressor ni kama engine, ni kama pump, ina piston mundani, kwa hiyo itazunguka kwenda hivi kama inavyofanya engine tu, lakini kuna suction na discharge stroke. Piston itakapokwenda chini, basi hewa itaingia mundani, vapor, maana refrigerant vapor, na piston itapokuja juu, basi ile vapor itatoka itaingia kwenye condenser. Ikitoka kwenye condenser hapa, condenser ina oili. Sasa oili hatutaki izunguke kwenye vyumba vya kupozea hivi hapa ambapo wanaviita evaporator. Kwa hiyo itapita hapa, itakuja hapa, oili itazuiliwa hapa. This is the oil trap. Oil isiende kule, kwa maana oil itarudi tena kwenye compressor kupitia njia hii. Refrigerant ambayo iko free from oil itaenda hapa, ni vapor form, itaenda zake kwenye condenser, mali ambapo sasa kuna kitu kinaitwa condensation. Joto ambalo lilitumika kwa ajili ya kuchemsha evaporation litatoa hapa, litatema huku nje, kwa maana sasa joto hili hapa halitakiwi tena, ila refrigerant itakuwa liquid, itakuja hapa. Ikija hapa Inakaa humu ndani, inazunguka, inapitia mlango wa huku, bomba ile hapa. Hii ni liquid form, inakuja inapitia kwenye mtungi hapa. Kuna vitungi kama vibuyu viwili hapa, vinaitwa filter dryer. Hapa tunafanya nini hapa? Tunataka hapa isije kuwa na maji kwenye refrigerant, kwa sababu maji yakiingia kwenye sehemu ya baridi yatatengeneza barafu. Ikitengeneza barafu, nguvu ya kupoza itakuwa imepungua. Kwa hiyo hapa tunakwenda tunafanya filtering, ikija inapita humo, inaenda zake, inapita kwenye njia nyekundu, inakuja hapa. Hapa pana vitu viwili vinatokea hapa. Hii inaitwa heat exchanger. Tunataka liquid iende kule, lakini iwe preheated, kwa maana liquid inakuwa preheated na vapor inakuwa subcooled. Ikitoka hapa inaingia kwenye njia hii hapa ya blue. Hiyo ya blue hiyo unaiona eh? Hii hapa ni liquid inaingia humu ndani. Ndani hiyo hapa inaenda kuzunguka kwenye vibomba hivi hapa vinaitwa evaporator. Hapa kuna evaporation process, na maana liquid is going to change, itakuwa kama ni vapor, lakini joto linatakiwa litumike. Kwa hiyo joto litakalotumika inatoka kwenye nyama, kwenye kitu chochote ukiweka hapa, kwa jina lake inaitwa commodity. Hapa sasa inakuwa mvuke, vapor inarudi kwa njia hii hapa, inakwenda zake. Rangi nyekundu ni vapor, rangi ya blue ni liquid. Kwa hiyo inaenda hivyo. Hii hapa ni kwa upande wa huku na hii huku kwa upande mwingine. Kama ingekuwa na vyumba vitatu, evaporator tatu au nne au tano, basi hizi njia zingekuwa nne au tano. Kwa hiyo inaenda inarudi tena, kwa hiyo inaitwa cycle, itakuwa inazunguka inazunguka mpaka ndani ya vyumba hivi hapa, inaitwa evaporator. Mafundi au watakaoendesha mtambo watataka baridi hiyo kiasi gani, labda iwe minus 18 degree centigrade, minus 30 degree centigrade, inategemea vitu gani umeviweka. Kwa hiyo ikifika hapa kuna expansion valve hii hapa, hii hapa kuna sensor iko ndani inaenda kupima joto. Kama joto iko limepungua, hii hapa itafunguka. Kama joto itakuwa limeongezeka, hii hapa itafunga. Ikifunga hapa kuna solenoid hapa itafunga, kwa maana ikifunga hii hapa hamna tena gesi kuzunguka. Kwa maana sasa mtambo hapa utazima compressor hii hapa, na baridi itakuwa kama tulivyotaka, itakaa itakaa itakaa, joto itakuwa inapanda inapanda kwenye vyumba hivi hapa mpaka ilifika mahali ambapo tunafikiria sasa ili joto italeta madhara kwenye commodity, huu mtambo utawaka tena na zoezi itaendelea mpaka tunavyoendelea. Kutegemea na ukubwa wa meli, kutegemea na design ya meli, temperature ambayo tunataka sisi tukaitumia hapa inategemea na mzigo meli ile inaubeba. Ukitumia refrigeration kwenye oil, ukitumia refrigeration kwenye gesi carrier, ile gesi inatakiwa tuicondense mpaka degree minus 130, ni baridi kali sana. Lakini ukiweka nyama inatakiwa uigandishe tu mpaka minus 10. Zaidi ya minus 10 ile nyama inaharibika. Lakini ukiweka matunda huwa tuigandishi sana, tunaweka baridi tu ya kawaida kama 20 degrees au 30 degrees, kwa maana ya kuweka vyakula vyetu viwe salama. Mpaka hapo ndio friji inapofanya kazi, na siku nyingine tukijaliwa tutakuja kuangalia mashine nyingine. Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo. Mungu akijalia tutaonana tena inshallah.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Natumaini kwanza umefurahi kwa wale marine engineering, kwa wale wanaosomea ubaharia, kwa wale ambao wanategemea kwenda kusomea ubaharia, wazazi wanategemea kwenda kusomesha watoto zao, basi ni muda mzuri sana wa kuona Fani gani mtoto akasomea. Sasa kama ulivyoona namna hii mwalimu wetu ameweza kuzungumza mambo mengi tumejifunza. Mojawapo umeona jinsi gani condenser anavyofanya kazi, alizungumzia pia compressor umeona, akazungumzia pia na collector, umeona jinsi gani anavyofanya kazi. Na tumaini yetu watazamaji mmefurahi sana kipindi chetu. Hivyo basi kama umefurahi kipindi chetu, tunaomba usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili upate mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Lakini sio tu hivyo, kama kipindi chetu umekipenda ama somo letu umelipenda, unaweza kubonyeza like. Asante na karibu.